Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi alladhi sakhkhara al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamar kullun fi falakin yasbahun. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba liyahkuma bayna an-nasi fima kanu fihi yakhtalifun. Alhamdulillahi alladhi ja'ala jannati al-firdausi nuzulan yatanafasu fihi al-mutanafisun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan tanfa'u al-'abda yawma la yanfa'u malun wala banun. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sahibul hawdil mawrud wal maqamil mahmud wal liwa'il maqud wal karami wal jud awwalu man tuftahu lahu abwabul jinan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi alladhi la tanqati'u minhu al-manun, ila al-yawmi alladhi tanqati'u fihi al-manun. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali niusie nafsi yangu kama ninavyohusia nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na taqwa, alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa. Wal amalu bitanzil, na mtu kuifanyia kazi tanzil au Qur'an, au mtu kufanya amal au matendo kwa mujibu wa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walqanaatu bilqalil, na ni katika takwa vile vile mtu kukinai na kidogo anachokipata. Walistidadu liyaumi rahil, na mtu kujiandaa na siku ya kiyama. Ndugu zangu Waislamu, hunaka wajibun wa aujab, kuna mambo moja ni la wajibu na jingine ni la wajibu zaidi. Wa ajibun wa ajab, na kuna jambo jingine ni la ajabu lakini jingine ni la ajabu zaidi kuliko hilo la ajabu. Wa sa'bun wa as'ab, na kuna jambo moja ni gumu lakini jingine ni gumu zaidi. Wa qaribun wa aqrab, na kuna jambo moja ambalo ni la karibu na jingine ni la karibu zaidi. Wajibu nasi an yatubu, ni lazima watu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena toba ya kweli. Walakinna tarka dhunub aujab, lakini kuacha madhambi ni jambo la wajibu zaidi kuliko kutubia. Wadahru fi tasarrufi ajib, zama na muda unavyokwenda, kuondoka kwa muda ni jambo la ajabu namna muda unavyokwenda. Wa ghaflatu nasi minhu au fihi ajabu, lakini jambo ambalo ni la ajabu zaidi ni kughafilika kwa watu. Muda unavyokwenda ni jambo la ajabu, lakini kughafilika kwa watu ndani yake ni jambo la ajabu zaidi kuliko hata huo muda unavyokwenda. Wasabru inda almasaibu sa'bun, na kusubiri kunako matatizo na majanga na balaa na mitihani ni jambo zito. Walakinna fawata thawabi as'ab, lakini iwe mtu kukosa thawabu za kusubiri kutokana na majanga na matatizo na balaa, hilo liwe ni jambo ambalo ni zito kuliko hata kusubiri kwenyewe. Wa kullu ma tatamanna au ma yutamanna karibu, na kila ambacho unakitamani au kukitarajia kiko karibu. Wal mautu min duni dhalika aqrab, lakini kifo kiko karibu zaidi ya hiko unachokitarajia. Wakil, wakati mwingine ikasema maneno yanayofanana na haya, alwajibu ta'atullah, wajibu ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aujab tarku dhunub, na la wajibu zaidi ni kuacha madhambi. Wal qaribu yaumul qiyama, na karibu ni siku ya kiyama, iko karibu sana. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, wal qaribu yaumul qiyama, siku ya kitu cha karibu ni siku ya kiyama.
Aida.
Wal aqrabu huwa al mautu, na kitu ambacho kiko karibu sana kuliko hata siku ya kiyama ni mauti. Wal ajibu dunya, al ajib, kitu cha ajabu ni dunia na zina na namna inavyojipamba dunia.
Wal ajabu fiha hubbu dunya, lakini jambo la ajabu zaidi ni mtu kuipenda hiyo dunia. Wal asabu, asema wasabu huwa alqabr, na jambo ambalo ni zito ni kaburi. Kaburi ni zito kweli kweli, ndugu zangu Waislamu. Wal asabu fihi aldhahabu bila zadin, lakini jambo ambalo ni zito zaidi ni mtu kuingia kaburini wakati hana maandalizi, hakuna alichoandaa kwa ajili ya kaburi. Akhi alkarim, ndugu yangu Muislamu, tahadhari na kitu ambacho kinachoitwa pakacha au mfuko uliotoboka. Mfuko uliotoboka una sura nyingi, ndugu zangu Waislamu. Mtu atawadhu wa tahsinu alwudhu'i ma alisrafi fil ma, mtu anatawadha vizuri kama anavyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini wakati huo huo analeta israfu katika maji. Hiyo ni pakacha inaovuja. Wasadaqatu ala alfuqara'i wal masakin, ndugu zangu Waislamu, na pakacha inaovuja ni mtu kutoa sadaka sana, kuwahudumia maskini na mafakiri, lakini pamoja na hivyo maalmanni wal adha, bado anasimbulia na kuwaudhi hao anaowatolea sadaka. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni pakacha inayovuja. Wa qiyamul layl, vile vile ni pakacha inayovuja mtu kusimama usiku, qiyamul layl mwezi mzima wa Ramadhani, ma qat'i rahim, lakini mtu huyo huyo unamkuta anakata udugu. Wa siyamu nahari ma sabbi washatam, ni mtu ambaye vile vile anapakacha inayovuja, mtu ambaye anafunga mchana wa Ramadhani pamoja na wakati huo huo anatukana na kuwasema watu vibaya. Ni pakacha inayovuja, ndugu zangu Waislamu, irtidau almar'a alhijab alshar'i, mwanamke kuvaa hijabu ya kisheria ni pakacha inayovuja, lakini wakati huo huo kuna utur, inanukia hijabu hiyo hiyo, ananukia hijabu ya kimodo, amevaa suruali inaonekana, hijabu imechanwa mbele. Ni pakacha inayovuja, hijabu ambayo wakati mwingine inaonyesha nywele, ni pakacha inayovuja. Takrimu dhaif wal ihsanu ilayhi, mtu kumkirimu mgeni na kumfanyia ihsan, halafu anapoondoka anamsengenya na kumsema vibaya, ni pakacha inayovuja. Ndugu zangu Waislamu, as-salatu fi waqtiha, mtu kuswali swala kwa wakati wake kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mtu kuswali swala kwa wakati wake, lakini nakra, lakini anadonoa donoa kama vile ndege anavyodonoa chakula chini ya ardhi. Hiyo ni pakacha inayovuja. Wal amalu salih wat taqarrubu ila Allah, mtu kufanya amali njema na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati huo huo anamuuzi mke wake au anamuuzi mume wake au anawauzi watoto wake au anamuuzi jirani yake, hata wanyama anawauzi. Hiyo ni pakacha ambayo inavuja. Wa qira'atul Qur'an, mtu kusoma Qur'an kama ilivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani, wakati huo huo anasikiliza miziki, wakati huo huo anashuhudia picha za ngono, ni pakacha inayovuja. Ndugu zangu Waislamu, akhtar min hadha wa akhtar min hadhihi kulliha, na la hatari zaidi au pakacha ambayo ni hatari zaidi kuliko pakacha zote hizo nilizosema. Ad-dukhulu fi Ramadhana bil ma'siya, ni mtu kuingia katika mwezi wa Ramadhani kwa maasiya. Mtu anaingia katika mwezi wa Ramadhani kwa vunja jungu. Wal khuruju minhu bil ma'siya, na akatoka katika mwezi wa Ramadhani kwa vunja jungu vile vile au kwa maasiya. Ummatun ghafila, huu ni umma ambao umeghafilika. Kama umma utakuwa unaingia katika Ramadhani kwa maasiya na kutoka katika Ramadhani kwa maasiya, huu ni umma ambao umeghafilika. Mwezi wa Ramadhani unaondoka na watu wanarejea katika yale ambayo walikuwa wakiyafanya, minadhunubi wal maasi wal atham, katika madhambi na maasiya. Almu'min yakra, mu'min wa kweli yakrahu an yauda fil kufri wal maasi, huwa anachukia kurejea katika maasiya na ukafiri baada ya kuviacha vitu hivyo, baada al-iman wat taa, kama yakrahu an yakhruja min aljanna baada dukhulihi fiha, kama vile anavyochukia kutolewa peponi baada ya kuingia peponi. Mu'min wa kweli anachukia kurejea katika maasiya. Faman asa Allah azza wa jalla fi yawm al-eid fakaannama asahu fi yawm al-wa'id, mtu atakayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Eid ni kama vile amemwasi Allah katika siku ya Kiyama. Ummatun, umma wa Kiislamu, ndugu zangu Waislamu, umeghafilika. Ni umma ambao ukiangalia ni umma unaoendea waganga, umma ambao kwa kiasi kikubwa watu wanashiriki katika shirki. Subhanallahu alazim. Umma ambao ladaiha kitabun fihi hudan wa nurun wa shifa, Umma ambao una kitabu ambacho ndani yake kuna nur, ndani yake kuna uongofu, ndani yake kuna shifa. Unawezaje umma huo ukatoka ukaenda kwa Mamposa au Mwakatege au mzee wa upako? Umma huo unawezaje kwenda kwa watu kama hao? Umma ambao umejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba una kitabu la raiba fi, kitabu ambacho ni hudan wa nur wa shifaa lima fi sudur. Unawezaje kwenda kwa Mamposa, kwa nani, kwa Mwakatege na wengine? Unawezaje kwenda umma huo? Shuubuka fi sharqi, Ahmad Shauqi alikuwa akizungumza anasema shuubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha, umma huu umetawanyika sharqi albiladi wa gharbiha, mashariki na magharibi, lakini ukiwaangalia ka ashabi kahfin fi amiqi subat, ukiwaangalia ni kama wale ashabul kahfi wako katika usingizi mzito. Biaimanihim nuran, katika mikono yao wana nuru mbili, dhikrun wa sunnatun, wana Qur'ani na sunna. Fama baluhum fi haliki dhulumat, kwa nini wako katika giza zito kama wana dhikrun wa sunna katika mikono yao, Qur'ani na sunna wanayo. Fa in dalla hadha ala shay, ikiwa hili litajulisha chochote ndugu zangu Waislamu, fa inna ma yadullu ala athari sayyi li adami tadrisi al-aqida, basi linafahamisha athari mbaya ya sisi kuto kufundisha tauhidi au aqida ambayo ni asli na msingi mkubwa, na ndio da'wa ya mitume wote alayhi salatu wassalam, min ladun min Adam alayhi salatu wassalam, kutoka Nabii Adam baba yetu Adam ila nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hilo ndilo linaloashiria Waislamu hasa wanawake wa Kiislamu kutiririka kwenda kupewa mafuta ya upako. Ni dalili kwamba umma huu una tatizo kubwa. Tatizo linatokana na nini? Hatuwafundishi watu akida. Kaifa yastaqimu dhillu wal udu a'raj, kivuli kinawezaje kunyooka ikiwa mti umepinda? Ndugu zangu Waislamu, man kana yaabudu Ramadhan, yule ambaye alikuwa anaabudu Ramadhan, fa inna Ramadhana qad mat, Ramadhani imeondoka, imekufa. Wa man kana yaabudu rabba Ramadhan, yule alokuwa anaabudu Mola wa Ramadhan, fa innahu hayyun la yamut, huyo yuko hai milele, hafi. Ndugu zangu Waislamu, wasilu ma kuntum alayhi min qira'ati alqur'ani fi shahr Ramadhan, tuendelee na yale ambayo tulikuwa tukiyafanyia juhudi katika mwezi wa Ramadhani, ikiwemo kusoma Qur'ani wa tadabbur, qira'atan wa tadabbura, kuisoma Qur'ani kwa kufanya tadabburi wa amala na kuifanyia kazi Qur'an. Falquran wasiyamu yashfa'ani lil'abdi yawm alqiyama, Qur'ani na saum zitamtetea na kumuombea mtu siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, ayatuha al-ummahat, wanawake wa Kiislamu kule mliko, dada zetu wa Kiislamu, wake zetu na mabinti zetu, mastaqamat ummatun fasadat nisauha, umma wowote ule haujawahi kutengamaa ikiwa wanawake wataharibika. Haijawahi kutokea umma ukatengamaa ambao wanawake katika umma huo wameharibika. Dauru nisa, jukumu la wanawake na nafasi ya wanawake fi tarbiyati alawladi wal ajyal, katika kulea watoto, adhim, ni jukumu kubwa na nafasi kubwa. A'dham min wadhifati almilhi litaam, ni kubwa kuliko nafasi ya chumvi kwa chakula. Subhanallahu alazim. Nyinyi wanawake wa Kiislamu ni walezi, mnalea. Ikiwa mtaharibika nyinyi kama walezi, madha yuslihu at-ta'am, kitu gani basi kitakifanya chakula kitengamae? Idhal milhu fasad, chumvi itakapofisidika, kitu gani kitakitengeneza chakula? Fatahta kull rajulin adhim, kama wanavyosema, pembeni ya kila mwanamume alotengamaa vizuri, alosimama vizuri, imraatun adhima, kuna mwanamke alomwandaa. Kama wanavyosema, ukiona vyaunda ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Yuko mwanamke ambaye amechukua nafasi kubwa katika kumwandaa kijana huyo. Idha kana, ndugu zangu Waislamu, idha kana fi tarikh, unaposoma tarikh, wakati mwingine tumeona katika tarikh imraatun, mwanamke ambaye hakutoka isipokuwa mara tatu. Kharajat ma kharajat imraa, kuna mwanamke hakutoka isipokuwa mara tatu tu. Siku ya kwanza yauma wiladati, siku alozaliwa ndo siku alotoka, siku ya kwanza. Siku ya pili yauma zawajuha, yauma zawajiha, siku aloolewa. Na siku ya tatu ni siku alotoka kwa mme wake kwenda kuzikwa makaburini. Wako wanawake walitoka kama hivyo. Wala aqul, ninapozungumza hivi sisemi dada zetu hapa chuoni wasitoke isipokuwa mara tatu kama hivi, sisemi hivyo.
Lakini ninasema aina taliba allati tatajawalu fi turqi washawari', yuko wapi binti wa Kiislamu ukifananisha na mfano huyu ambaye anazunguka katika mitaa, watataakharu fi audatiha, alafu anachelewa kurudi, na wakati mwingine anagomba, na wakati mwingine anataka kupigana kwa kurudi, kuchelewa kurudi. Yuko wapi binti wa Kiislamu na mfano huu ambaye anakuja saa 4 ya usiku, anaingia chuoni saa 4 ya usiku? Ikiwa chuo hiki ndio imekuwa nyumba yake katika kipindi anachosoma kama ni semester. Yuko wapi binti wa Kiislamu huyo na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, tulizaneni, kaeni mtulie katika majumba yenu, wala msije mkatoka kama vile walivyokuwa wakitoka wanawake katika wakati ule wa jahilia. Mabinti wa Kiislamu wanachelewa kurejea katika chuo, wakati mwingine wanachelewa ni kwa sababu hakuna baba zao na mama zao hapa, au ni kwa sababu gani? Nini athari ya mambo kama haya? Athari yake ni kubwa. Athari ni pamoja na kufisidika kwa akhlaq. Athari yake ni pamoja na kufisidika kwa tarbia. Usione ajabu ikafika wakati wakapatikana mabinti hapa hapa ambao wanabeba ujauzito, mabinti ambao wanaingia katika mazonge makubwa ya makhalafa ya akhlaqi za Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika mambo ambayo watu wakimdhaminia atawadhaminia na yeye peponi. Mtume anasema nidhaminieni kitu ambacho kiko katikati ya miguu miwili na mimi niwadhaminie pepo siku ya Kiyama. Wa ala almuallimin, ndugu zangu Waislamu, na ni juu ya walimu katika kila pahala walimu wanapofundisha. Dauru ya walimu, nafasi na jukumu la walimu ni kuhakikisha kwamba wanawapa vijana na wanafunzi wao elimu yenye manufaa. Wala dauru ya walimu si nyingine zaidi ya kuwaelekeza wanafunzi na kuwahusia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwapa elimu yenye manufaa. Walimu wanatakikana wajaze vichwa vya wanafunzi kwa elimu yenye manufaa, elimu itakayowafaa fi dunia wal akhirah. Walimu kazi yao, na wala si sawa, na ni jambo zito, jambo lenye kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walimu wakapewa amana kubwa kama hii ya kuandaa watoto, ya kuhakikisha kwamba wanaondoa mafahimu mbaya katika vichwa vya watoto wao, badala ya kujaza vichwa hivyo kwa elimu, ikawa wanajaza matumbo ya vijana hao. Ibadallah, la yazal, khairi bado inaendelea, yastamir, khairi bado iko. Ramadhani na khairi imeondoka, lakini kuna sita Shawwal wadhalika. Na hiyo ndugu zangu Waislamu, inatakikana mtu anapotaka kufunga sita Shawwal, sheria inatuelekeza kwamba alipe kwanza madeni, kama kuna madeni alikuwa anadaiwa, kisha ndipo afunge sita Shawwal. Ala wasallu wasallimu ala rasulikum Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وبذلك أمركم الله عز وجل إذ قال جل في علا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. آمين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا. اللهم أعد علينا شهر رمضان أزمنة مديدة وأعواما عديدة يا رب العالمين. اللهم اجعله شاهدا لنا يوم القيامة لا علينا يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.